Juni 8 mwaka 2023 ni siku ya kimataifa ya bahari inayohimiza kuhakikisha bahari inakuwa safi na yenye afya ili iweze kuihudumia vyema jamii. Tunaangalia namna taka zinazotolewa baharini zinavyoweza kutumika kama malighafi bora ndani ya jamii. Wakati hayo yakiendelea kimataifa, nchini Tanzania ni namna gani ambavyo siku hii ya bahari duniani ilivyoadhimishwa Juni 8 mwaka 2023, ambapo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema zinahitajika juhudi za pamoja za ndani ya nchi, za kikanda na kimataifa katika kuweka mikakati na kutafuta njia madhubuti za kulinda na kuhifadhi bahari na rasilimali zake kwa kusimamia matumizi endelevu ya bahari. Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Bahari Duniani iliyofanyika jijini Dar es Salaam leo Juni 8 mwaka 2023, na kwamba inapaswa kuwepo kwa uwiano sawia kati ya hali ya bahari na kuimarika kwa uchumi, kwani afya ya bahari na mifumo imara ya kiikolojia ya baharini ni muhimu kwa uchumi wa buluu ambao ni sehemu ya ajenda ya nchi kufikia maendeleo endelevu. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema umuhimu wa kulinda bahari na rasilimali zake unatokana na faida lukuki zinazopatikana zikiwemo bahari kuchukua zaidi ya 70% ya eneo la dunia, zaidi ya 50% ya hewa safi ya oksijeni, zaidi ya 90% ya joto la ziada linalosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na kuchukua zaidi ya 30% ya hewa ya kaboni inayozalishwa na shughuli za kibinadamu. Dr. Mpango ameongeza kwamba tafiti zinaonyesha kufikia mwaka 2030 bahari itakuwa ndiyo nguzo kuu ya uchumi duniani, ambapo takribani watu milioni 40 watakuwa wameajiriwa moja kwa moja na viwanda vinavyotumia rasilimali za bahari. Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema wizara hiyo inatoa umuhimu mkubwa katika shughuli za uhifadhi wa rasilimali za bahari na kudhamiria kuilinda bahari na viumbe wake. Ameongeza kwamba ili kuwa na uvuvi endelevu ni lazima kuwa na maeneo ya kuhifadhi baharini ambayo yanalenga katika kulinda, kuhifadhi na kudumisha uvuvi endelevu na kukuza mchango wa sekta ya uvuvi na pato la taifa. Aidha, kwa upande wake Dr. Mpango ametoa wito kwa vyombo vya habari na wasanii nchini kutambua wajibu walionao katika kusaidia jamii kupata uelewa wa kutosha kuhusu bahari na rasilimali zake kupitia vyanzo mbalimbali vya habari kama vile vipindi maalum, makala, mahojiano ya ana kwa ana na kurushwa kwenye redio, televisheni, magazeti na mitandao ya kijamii ili jamii iweze kupata uelewa wa kina